Na tuna nafasi nzuri kabisa ya kukushukuru wewe mtazamaji wetu. Kwanza tunaomba tukupongeze, tukupe maua yako kwa jinsi unavyoacha comment, kwa jinsi unavyolike, kwa jinsi unavyoshare. E bwana, tunakupa maua yako wewe shabiki yetu nambari moja. Asante sana, asante sana, asante sana kwa kutuheshimisha. Mimi ni ule ule kipenzi chako, kwa majina naitwa Nanga, ndani ya chaneli yetu ya Nanga Comedy. Yes, niko na ndugu yangu hapa ambaye atajitambulisha, na leo tunataka tuzungumze vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza vikawa sawa ama si sawa. Kwa maoni yako wewe, comment yako wewe ndio itatufanya tujue hili jambo limekaaje kiuhalali kabisa. Ndugu yangu, habari?
Safi sana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Nilikuwa nataka tuzungumze vitu vichache sana bwana Ngogwa. Sawa? Hivi unazungumziaje uhalali wa nyimbo za dini kupigwa sehemu za starehe? Unakuta nyimbo ya dini fulani inapigwa baa, inapigwa kasino, inapigwa kwenye night club. Unahisi ni sawa? Panastahili hizo nyimbo kupigwa ama sio sawa? Na kama sawa limekaaje? Na kama si sawa limekaaje? Ili tupate elimu ya moja kwa moja tukiwa tunajua kwamba tunachokifanya kina uhalali huu, tunachokifanya hakina uhalali hivi. Wewe unaliwazaje hili swala?
Ndugu mtangazaji, niende tu direct.
Ndio.
Kwanza kwa majina yangu naitwa Ngogwa.
Ndio nafahamu.
Ngogwa. Watanzania labda watakuwa hawajui. Mimi naitwa Ngogwa, lakini nitatafue hili swali lako. Swali lako bana limekaa katika uwanda mpana.
Ndio.
Uwanda ambao unahitaji knowledge ya kufafanua ili usionekane mbaya, kwa sababu unakuwa umedili katika nyanja tofauti tofauti.
Ndio.
Nyanja ya kwanza ni kwamba sio haki. Sio haki na hakuna usawa wowote, kwa sababu ukija kuzingatia ni kwamba tumeumbwa katika mazingira mawili tofauti.
Ndio.
Kuna mtu ambaye aliumbwa na kuna mtu ambaye alitolewa katika ubavu. Ushaona sasa, unapozungumzia mtu ambaye ametolewa katika ubavu ni sawa sana wewe ukiangalia ukubwa wa mkono wako pamoja na mwili mzima, mkono utakuwa unategemea sana mwili wako. Sawa? Nadhani unanielewa, nyinyi ni watu wa fasihi. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia ni kwamba mwanamke kama mwanamke ana support yake na ana sehemu yake ya kukaa na mipaka yake kama mwanamke, na mwanaume kama mwanaume ana haki zake za msingi, pia ana nyanja zake ambazo anahitaji akae ili kutengeneza ile heshima. Kwa hiyo unaponiuliza swali kwamba ni haki au ni sheria au ni sawa, yaani na kujibu direct kwamba hakuna usawa wote. Hakuna usawa wote kwa sababu mwanamke ni mtu wa kulinda familia. Sawa? Yaani mwanamke anahitaji alee watoto, apike, afue, adeki, yaani afanye shughuli za nyumbani, na mwanaume ndo awe mtu ambaye anaweza akaiendesha ile familia ikaishi kwa amani.
Sawa, naona uko kwenye swala la kijinsia zaidi. Sawa, ukija kwenye swala la jinsia zaidi huko ni haki sawa. Tunazungumza swala la uhalali wa nyimbo za dini kupigwa sehemu za starehe. Hili limekaaje?
Na ndo lilivyokaa, yaani nikiwa namaanisha kwamba limekaa katika mfumo ambao kwetu sisi wanaume linatubana. Sawa? Kwa sababu kwa mfano unapohalalisha mwanamke akafanye kazi hapa, si ndio? Anapofanya kazi sina maana anapata mshahara, na anapopata mshahara it means anahitaji kuwa na majukumu makubwa.
Twende mbele tukaangalia watu wengine.
Brother, anahitaji kuwa na
Twende mbele. Oya, twende mbele kwa oya, kausha. Kata. Kata hiyo.
Sasa nilikuwa natakiwa nimalizie kwanza. Yaani anahitaji
Ah, tutagombana.